Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed. Bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ambayo ipo katika ziara ya kukagua miundombinu ya reli na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Mwanza hadi Isaka imekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati. Mara baada ya mazungumzo hayo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro akazungumza na TRC Reli TV.
Kama inavyoeleweka kwamba kipande cha tano cha reli ya mwendokasi SGR kutoka Mwanza hadi Isaka kiko katika hatua za mwanzo za ujenzi. Kwa hiyo kuona nini kinaendelea, lakini pia kuzungumza na wakuu wa mikoa kule ambako reli hii inakopita, ikimaanisha kwamba Shinyanga, yani Isaka iko ndani ya Shinyanga na Shinyanga yenyewe, na kwanza kuomba kupata ushirikiano wa kutosha, kwa maana kwamba tutahitaji ulinzi na usalama wa mali zile zinazoletwa kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ujenzi, lakini pia kwa miundombinu ambayo inayojengwa, lakini pia kwa sababu reli yenyewe itapita katika baadhi ya maeneo ya watu, pia wao waweze kututambulisha, kuwatambulisha wakandarasi, wajenzi, na pia kuomba ushirikiano kutoka kwa jamii ya Watanzania mle ambamo ujenzi utafanyika. Kwa hiyo tumezungumza mambo yote haya na yeye pia akatueleza, akaeleza baadhi ya mahitaji yake kama vile kituo cha Isaka kwamba namna gani katika ujenzi huu tuone kwamba kile ni kituo, kitakuwa kituo kikubwa sana cha biashara pia, ukichukulia kwamba reli ya kutoka ya kuelekea Rwanda itakuwa inatokea Isaka kuelekea Rusumo. Lakini pia akatueleza kwamba malengo makuu ya mkoa wa Shinyanga ni kufanya kituo cha Kahama kuwa ni kitovu kikubwa cha biashara katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo wakati tunajenga reli ya mwendokasi kutoka Mwanza Isaka na pale patakapokuwa na ujenzi kutoka Isaka kuelekea Rusumo, basi kituo cha Kahama au tuone kwamba Kahama ni kitovu cha biashara katika Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tuweke katika mipango yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa ameeleza kuwa Shinyanga ni moja kati ya mikoa inayopitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambapo kutashuhudiwa uwekezaji mkubwa utakaochochea maendeleo ya Watanzania.
Kwa Shinyanga reli yetu inapita ujenzi wa standard gauge, na Shinyanga tunategemea kuwa na kituo kikubwa, lakini kuna kituo kingine kikubwa cha Isaka na tutakuwa na dry port pale. Lakini ukiacha vile kuna vituo vingine vidogo vidogo kama vingine viwili. Kwa maana ya Shinyanga tunazungumzia vituo vikubwa ambavyo vitakuwa vya kibiashara viwili, cha Isaka na cha Shinyanga yenyewe. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa kwa sababu katika ujenzi huu tunahitaji ardhi na obvious tutahitaji serikali kuwa pamoja nao katika kwanza kuelimisha wananchi kujua uelewa kwa maana ya project, lakini vile vile kushirikiana na mamlaka mbalimbali ambako chini ya mkoa kwa ajili ya kupata ardhi kupitisha reli yetu.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati ameeleza kuwa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR si tu utachangia maendeleo ya Wanashinyanga bali utaiuza Tanzania kimataifa kupitia miundombinu hii ya kisasa na aina yake ya kwanza eneo hili la Afrika Mashariki na Kati.
Kazi kiuhakika inaenda vizuri na kwamba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka fedha nyingi kuona huu mradi mkubwa wa kihistoria ndani ya taifa letu la Tanzania kwa kweli unatekelezwa na hii legacy kwa kweli inafanyika na inakuwepo ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa kweli mradi huu sasa umefikia hatua kubwa na kwamba Ujenzi kutoka Mwanza kuja Isaka tayari misingi yote imekwisha kuwekwa, na bodi wamenihakikishia kwamba ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga tutafaidika pakubwa, kwa sababu tutakuwa na vituo viwili vikubwa, lakini pia tutakuwa na bandari kavu Isaka. Lakini pia mimi naliangalia katika taswira pia ya mahusiano yetu ya kimataifa kwamba linatujengea heshima kubwa sana ndani ya bara la Afrika na jumuiya ya kimataifa, na kwamba sasa hivi wanadunia wanajua Tanzania kwa swala la miundombinu tumepiga hatua kubwa sana. Kwa mimi nimefarijika sana kuwapokea viongozi wakubwa bodi, na nimewahakikishia kwamba kimsingi nitawapatia ushirikiano mkubwa sana, ikiwemo kuhakikisha usalama wakati huu wa kuanza shughuli ndani ya mkoa wetu, lakini wakati wote wa utekelezaji wa huu mradi usalama mkubwa sana utazingatiwa.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo umeona hapo, tumekuletea namna ambavyo ugeni huu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, bodi ya wakurugenzi ikikutana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kutokea hapa ni sehemu tu ya kile ambacho tumekufahamisha kwamba ni ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC. Kutoka Shinyanga tunakuaga, lakini ziara bado inaendelea. Mtazamaji, endelea kufuatilia TRC Reli TV tukuonyeshe vituo mbalimbali mpaka tutakapofika mkoani Mwanza.